Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.
Yes, welcome to the show. That's why again, ladies and gentlemen. Leo ikiwa Septemba 14 mwezi wa 9 mwaka 2020, nadhani ni Jumatatu. Tumshukuru Mungu kwa kufikia Jumatatu ya leo, maana kuna wengine the way labda wameamka wanaumwa na nini na issue kama hizo. Yes, sasa tukiangalia wiki iliyopita kuna matukio mengi sana ya trend ya happen na kumake headlines. Tukiangalia mtu mzima kama Harmonize, CEO wa Konde Gang Worldwide, akiwa amewatambulisha wasanii wapya kutokea Konde Gang. Pia tunamwona msanii Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameweza kuachia ngoma, hivyo ushindano umeweza kuonekana wa hali ya juu sana, kwani tunaona wasimu wawili hawa kati ya Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Zuchu. Ni hatari, moto wa kuotea mbali, yani design fulani kwamba wameweza kulichangamsha vizuri kabisa game la Bongo Flava kutoka hapa kwetu Tanzania. Kwani ilikuwa nimelala design fulani tangia Konde Gang, I mean tangia Harmonize amejitoa katika record label ya Wasafi, basi ameweza kujimaintain vizuri sana. Ameweza tumeona amemsaini msanii wake Ibra, ndo msanii wa kwanza kabisa kusainiwa Konde Gang na anafanya poa. Ila licha ya hivyo, naye tunaona WCB wakamsaini Zuchu, ni mwanadada au msanii wa kike ambaye ameleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya muziki kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ameweza kuonesha alichonacho. Ya, ni mtoto wa Khadija Omar Kopa, mwanamama ambaye anaimba taarabu kutokea hapa nchini Tanzania. Yes, sasa tukio au kitu ambacho kimenifanya ninge katika microphone time hii na kudondoshe full package ambayo imeshiba kwa ajili ya wewe kupata kile kilicho bora na wewe ufurahie, uenjoy and then umwambie mwenzako na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video kuna maandishi ambayo yameandikwa subscribe mekundu, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata taarifa na zile updates zote kali ambazo zina trend na ku make headline kwa time hiyo hiyo. Basi tunakuwa karibu nayo, ukiturn on tu kwa ile alama ya kengele utakuwa unaipata hiyo taarifa muda huo huo kabla haijaweza kusambaa kwa wengine. Si unajua sio wataalamu wa mambo. Pia kama kuna mtu bado labda hajui, labda hujampatia taarifa, mwambie Bdazzo yupo on air muda huu, anatupa kile kilicho bora. Si unajua kwingine unakuwa na puyanga, lakini hapa ndo unapata kitu sahihi kabisa. Yes, mimi utanipata kupitia social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, jina moja ni Bdazzo_TV ili tuende sambamba. Yes, sasa tukiangalia mtu mzima Countryboy, msanii wa rap kutokea 255, nazungumzia Tanzania. Kwanza amefanya collaboration kubwa sana na msanii kutokea Kenya, tunaona ni collab amefanya poa na Khaligraph Jones. Yes, sasa listi ya wasanii ambao wanafanya hip hop kutoka Tanzania ni kubwa sana. Ukizungumzia time hii uweze ukaacha kumtaja Young Killer Msodoki, Young Lunya, Mone Central Zone na pia baba lao ni Countryboy, Country Wizzy. Ameweza kufahamika, nadhani wengi sana walikuwa hawamjui, lakini baada ya kutoa kile kibao cha Turn Up ambacho amemshirikisha Mwana FA, huyu ni mbunge mtarajiwa kutokea pale Tanga. Yes, sasa Countryboy yeye akaamua avunje ukimya baada ya kimya cha muda mrefu kwamba inasemekana nataka ingie Konde Gang. Nadhani taarifa nilikupandishiaga siku kadhaa zilizopita kwamba Harmonize anataka kuwasaini wasanii wengine kutoka hapa Konde Gang. Sasa Countryboy ni mmoja msanii ambaye amepata shavu hilo kutoka Konde Gang baada ya kusainiwa, na baada ya kusainiwa ameweza kupata pia madeals zingine. Kwanza kabisa inasemekana kwamba alikuwa hana hata gari, lakini baada ya kuingia pale Konde Gang kwanza amepatiwa gari aina ya Crown. Yes, ni gari fulani ambayo amazing inasumbua sana hapa kwetu Tanzania. Ukiwa nao lazima uvimbe, yani onekane wewe ndio mwamba kwamba Crown bana ni hatari na nusu of course. Sasa baada ya kupatiwa hiyo ndinga tunaona ameachia kibao nayo kipya usiku wake. Kwa hiyo inaonekana kwamba mambo mazuri alikuwa ashajiandaa kabisa kutoka baada ya kutoka katika alivyokuwa ajitegemea na kuingia Konde Gang, ameingia na moto wa hatari, yani ni balaa na nusu. Kama hujaipata nyimbo yake, basi ingia kwenye YouTube channel yake, andika Country Wizzy, utaipata hiyo ngoma.
Ngoma fulani hivi ambayo Amazing amemshirikisha bosi wake kwa sasa ambaye namzungumzia hapo Harmonize. Yes, isikilize. Pia ukiachana na issue hiyo, Chidi pamoja na Kill nao wamejiunga na Konde Gang. Kwa list imekuwa kubwa sana kutoka pale Konde Gang. Hivyo Harmonize ameonekana kama ameleta competition kubwa katika msanii katika music wa Bongo Flava hapa kwetu Tanzania. Maoni yako muhimu, drop a comment hapo chini kwamba Harmonize unamuonaje kwa sasa kimziki, anazidi kuleta changamoto na ili anaufanya mziki una improve kutoka Tanzania au anaonesha mabavu ili ashindane na Diamond Platnumz? Comment yako muhimu, drop a comment hapo chini, sisi tutapita nayo. Yes, kama kawaida nakumbusha tena, kama bado hujasubscribe, chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele utajitokeza ili ujihakikishie kwa mwanafamilia wetu. Thank you sana, mimi na sign out. Bye bye. Kaa humo ili upate kilicho bora kila siku hapa hapa Bdazzo TV.
Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.